Awe nitakuwa ni kama ni Kenya Police, atakuwa ni AP huko. Halafu sisi wanaume sasa, yeah.
Sasa daktari, shikilia hapo, piga mahesabu. Wewe daktari umefanya kosa, alafu sasa Bi Ramla Abdi anakuja hapo na bangili.
Yeah. Sorry, Sergeant Ramla Abdi.
Okay, Sergeant Ramla Abdi is coming there my friend, na pingu pale.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Utatii amri ama utakaidi amri?
Kwani usitii? Kwani atakuwa afanya kazi yake?
Eh?
Atakuwa anafanya kazi kulingana na sheria ya Kenya. Na wewe kama mwananchi utatii. Wanawake wangapi wameshika wanaume na wakati ndani? Kuna maloya wangapi wanawake na wametia watu ndani? Bro.
Nazungumzia jeshi la polisi ndugu yangu.
Jeshi la polisi lilikuwa linafaa sasa hivi mimi nikisema.
Unajua kwamba kuna baadhi ambao kwamba wanaenda nafuatwa na polisi. Polisi ni wa kiume na wanazikwenda pale pale, anajaribu ku resist arrest.
Nakwambia wanawake wangepewa nafasi ya polisi kusingekuwa na hongo. I'm telling you bro.
Na hii
I'm telling you. Wapi?
resisting arrest,
Na nani atakafanya kazi hiyo?
Unapata mtu anaona polisi hawa anaanza kutomoka mbio, anachomoka mabio.
Kuna wanawake wananua jimu bro. Kuna wasichana wana nguvu. Kuna wasichana six pack.
Wasema kuna baadhi ya wanawake wanaenda mbio kunishinda.
Nakwambia wana mbio. Kama mtu aweza bro, wasema nini wewe?
Kama yuko kunishinda tafadhali ajitokeze.
Ndugu yangu, kuna wanawake wametrain.
Ananishinda mimi mbio.
Kuna wasichana ambao wakipewa kazi ya polisi wataifanya na hakika 100% vizuri sana. Wanaume tupelekwe huko KWS, tupangane na wanyama wapori, KDF, Air Force, Navy huko.
Lakini jeshi la polisi libakie wanawake watupu.
Wanawake kuanzia AP ya polisi nani, polisi nani hao wote hawa.
Lakini hapo itakuwa tumeenda against gender rule bado.
Kwa nini? No. Tunajaribu kutatua kitu kimoja hapa. Ufisadi tunauondoa. Wanawake si wafisadi, kwanza ni waoga.
Basi wanawake tuwapeleke kwenye kitengo cha trafiki.
Atakuwa na kiburi huko. Nimesema nataka hapa kwa polisi hapa. Maandamano yangefanyika na maana sana. Kwa sababu mwanamke akiwa pale, uliona mwanamke akisema mimi ni kama mama yenu. Mimi ni askari lakini kama mama yenu. Naomba msifanye vurugu. Vijana wote wakarejea nyuma kusikia sauti ya mama. Walisikia sauti ya mwanamke, vijana wote wakarejea nyuma, heshima waliompatia. Hawa wengine huku wenye sura ngumu kama viazi vya kungua, wanatembea na masubaru. Huo ndio ustaa huo bro. Wapewe kina dada muone bana. Sema nini ndugu yangu?
Daktari atatusemesha. Msikilizaji wangu, tunasonga dakika ikigonga ya 50 pale. Tumedondosha dondoo tatu kufikia sasa.
Nakupa moja, nakupa moja.
Usinipe moja.
Nakupa moja ndugu yangu ambayo.
Naomba nikumbushe msikilizaji baadhi ya dondoo hapo kwamba tumezitoa. Ya kwanza ni kwamba dondoo ya kwanza tuliyoangusha hapa hivi ni kwamba rais amekuja wazi na kusema kwamba huduma ya Taifa Care ambayo kwamba ndani yake inahusisha kina SHA, kina SHIF, anasema kwa sasa iko sawa. Daktari akauliza, je, unaona kwamba ipo sawa na utoe ushahidi kwa nini unasema kwamba ipo sawa? Naibu Rais Rigathi Gachagua amethibitisha kwamba dondoo ya pili, kuna baadhi ya masolja ama wanajeshi wa zamani wamejitolea kulinda nyumba zake na kutoa usalama wa kibinafsi, private security, wamejitolea wenyewe. Hiyo ilikuwa ni dondoo ya pili. Hii ni kulingana na kwa naibu rais akisema kwamba maisha yake yapo hatarini. Dondoo ya tatu, Infotrack imekuja moja kwa moja na kusema haya, mamia ya Wakenya hawana imani na mambo yanavyozidi kuendelea ndani ya taifa hili. 26% kwanza inasema iko na imani, kumaanisha 60% wanaamini kuwa hakuna uwazi katika tume ya uchaguzi wa IEBC. Msikilizaji wangu, maoni yako ni yepi? Ni yepi maoni yako hasa kuhusiana na dondoo hizi? Wasiliana nasi kwa kutuma jumbe fupi ama kutupigia moja kwa moja uweze kutuambia, je, unakubaliana na haya ambayo kwamba tumeangusha siku kama hii ya leo? Nambari zetu ni 0727 444454 ama utupigie 0738 648881. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nasema wizara ya health iko zero. Leo nimeenda General Hospital level 4 nikitaka picha ya x-ray. Sikupata madaktari wako kwa mgomo.
Asante. Nilikuwa naja hapo. The biggest topic in the world. Tutalizamia swala hilo ndugu yangu. Ushawahi kushangazwa?
Bado.
Ushawahi kupigwa na butwa?
Bado.
Kama hujaishangazwa, hujapigwa na butwa, basi naona utapigwa na fununu.
No, no, no. No, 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 no.
Kuna watu tutazungumza sasa hivi hapa tukitakapokuwa tumerudi. Kuna maswala ambayo rais ameyazungumza. Mimi kama daktari sioni kama ni kweli. Lakini yeye hajui. Hana habari. Na wewe mwenyewe ndugu yangu huna habari. Lakini shahidi wa kwanza ametuma ujumbe. Huyo ni Mkenya halisi. Yamekwenda akamkuta na akarudi akasema kweli uliopo. Wakenya kuongea ukweli hawawezi. Waoga, jambo la kwanza. La pili, wanapenda kusikia mtu amesema nao aseme. Are we together?
We are together.
Something wrong somewhere.
Nikitamatisha daktari, niruhusu nitamatishe. Na natamatisha hivi. Dondoo za Roshani. Niruhusu nitamatishe. Kuna mwanadada mmoja kwa jina Kaylee Martha. Kaylee alikuwa ni mwanadada mwenye promising life, bright future, potential.
Martha And potatoes. Sorry, samahani.
Bora salama.
Nafikiri ipo.
Lakini mwanadada huyu alitumbukia ndani ya janga la mihadarati. Tunazungumzia addiction ambayo kwamba it led to a horrific and self-harm that forever changed her life.
Naam. Aha.
Imesambaratisha maisha yake kikamilifu.
Yes.
Nazungumzia nini? Huyu mwanadada alikuwa mzuri, alikuwa mrembo, alikuwa kielimu ni mtu ambaye kwamba ana future. Lakini kulifanyika nini? Mwanadada huyu alijiingiza katika limbu la mihadarati.
Naam.
Na tunapozungumza, tunazungumzia methamphetamine.
Nini hiyo?
It's a highly addictive drugs ambayo kwamba this lady consumed, altering her perspective and reality. So through hallucination, unajua ukipata ile mihadarati unaenda una hallucinate. Through hallucination, Kaylee akaamua kwamba anatoa sacrifice. Kulingana na yeye, ni sacrifice ya yeye kuacha mihadarati. Alijibinyua macho haya na kutoa eyeballs. Unajua eyeballs? Hili jicho hili liko kama mviringo. Aliingiza, katoa macho yake yote mawili. Hivi tunavyozungumza, mwanadada huyu hana macho. Yupo mzima, alikimbizwa hospitali lakini hana macho.
Ameng'oa macho yake mwenyewe.
Yeye mwenyewe Kwa hiari yake.
Kwa hiari yake. Hakutumwa.
Kutokamana na hallucination. Kwa hiyo kwa sasa ni kipofu, haoni.
Hapa Kenya hii moja.
Ndani ya taifa la Uingereza.
Uingereza. Mimi unazungumza hapa Kenya nawe hapa bana. Wewe ni koroga kweli wewe. Mimi nilikuwa nafikiri ni hapa Kenya hapa.
Nilipokea lalama nikaambiwa kwa nini naangazia sana taarifa za Kenya na sipati mkazo watu wa nje.
Nataka sita kama hao mimi. No.
Nikaamua sasa leo.
Hapana, umenikoroga. Mimi natoa macho nafikiri labda pengine Mombasa niseme nataka nyingine saba kama hao. Because now madawa ya kulevya ndugu yangu sasa yameingiliwa mpaka na vinyanya. True story, believe me bro. Madawa ya kulevya saizi yanauzwa mpaka na vinyanya, umri wa miaka 80 70.
Nyanya yupi huyo? My friend, you're not serious.
Wamuona barabarani anapita kabisa, nyanya yapita huyu. Wamuone huruma, mshika mkono nyanya wakukishe mkike mjukuu wangu ndandanga. Kumbe amebeba madawa ya kulevya. Maana yake vijana wanashukuru polisi.
Kwa hiyo kinyanyanya ndo amekuwa drug traffickers.
Wavuta, wacha kuuza, wavuta kabisa.
Shughuli ni hii.
Kilala kabisa chitemeka. Unakata hapo babu, unakata hapo. Kete ya nini? Nyanya huyo. Sasa hivi tunaogopa hata kushika mtu unangusha barabara umhurumia, kumbe anauza madawa ya kulevya. Viko vingi.
Msikilizaji wangu, huyo ni daktari.
Hapo tumefikishwa bro.
Maoni yako ni yapi? Hayo ni ya daktari. Je, maoni yako ni yapi?
Nasema nini?
Tukutane awamu ya pili. Longa nasi, tutumanie jumbe yako, tupigie simu moja kwa moja uweze kuwasiliana nasi. Je, maoni yako ni gani? Siku zote tunathamini maoni yako popote pale unapotutegea.
Ndani ya Roshani tunathamini maoni yako. Tunachukua pumziko fupi, ama daktari unaniambia vipi?
Kwa roho safi. Kwa roho safi. Tukirudi sasa tunapiga msumari mahali panapostahili.
Tunasema nyundo msumarini, gonga sehemu inayohitajika.
Hatubahatishi. Nyundo msumarini. Yeah.
Usipige nyundo kwenye glasi, hapana.
Hapana, no.
Nyundo inahitaji msumari na inagonga inagonga ndipo.
Kabisa. Palipo.
Na ni ndani ya awamu ya pili, mpenzi msikilizaji, tutakaporudi kuwategea kamkao
Tutakaporudi. Wakula.
Jinsi daktari anavyozidi kutuambia kaa mkao wa kula.
Mahamri hayakopeshwi.
Tukutane ndani ya awamu ya pili, mpenzi msikilizaji. Kipindi hewani ni Roshani. Tukutane awamu ya pili muda si mrefu.